Ya Mungu, kumbe ndani kuna ajenda ya mambo ya siri. Hujanielewa. Baba mmoja anaaga nyumbani. Anaaga wapi nimesema? Kwa mke. Tena ni Mkristo, kiongozi wa kanisa, suti na mikoti anayo ya kutosha. Anaambia mama, unajua na kasafari ka kikazi ka kwenda Mwanza. Eti wapi kweli? Mwanza. Mama anasema ni sawa. Anampangia nguo mbili tatu, anasema utakaa siku ngapi? Nadhani siku moja mbili hivi, kama labda mambo yakiwa mengi ndio mbili, lakini nafikiri niende nirudi. Naongelea roho za Yona ili nikukaribia uelewe Yona walivyo. Mama watu anapanga maskini, baadaye anamuita sema basi tumuombee watoto, watoto njoni tumuombee baba yenu. Baba Mungu msaidie, baba anaondoka kwenda Mwanza. Safari ya nini kweli? Ya kikazi. Ah, kikazi. Mwingine anasema kuna mzigo nafuatilia, wale wafanya biashara. Kuna mzigo na Mungu mtangulie baba anafuatilia nini? Mbona mnaogopa kusema anafuatilia nini jamani? Mzigo. Kwa hiyo Mungu mtangulie, mfikishe salama, arudi. Amina. Baba anapanda gari huyo. Amepanda asubuhi, baadaye baadaye mchana anapiga anasema, "Ache nimefika salama. Nashukuru sana, kwa hiyo ndio nimeanza kushughulikia." Mbona mnasahau haraka kushughulikia nini? Mbona ila je watu je. Inafika jioni anasema, ah, naona nitalala huku. Huu mzigo utakuwa tayari lini? Mama jioni anakusanya watoto kwa uaminifu wote, mama mcha Mungu maskini. Kaa nami ni usiku tialika, usiniache. Anakaribisha, anaomba, anasema Mungu mbariki mme wangu, ameenda Mwanza na kuna mzigo baba. Naomba nikutaarifu hivi, yule baba Mwanza hakwenda. Yaani hiyo ndio taarifa ujue. Maana akina Yona wakisema Mwanza, kuna nyakati wanamaanisha Sengerema. Akina Yona wakisema mzigo, kuna wakati wanamaanisha mzigo, yaani mzigo. Ndivyo walivyo. Ah, ndivyo walivyo. Kwa hiyo mama anaomba, anasema Mungu jioni ya leo, na ni saa 4 usiku. Ndio mama anaomba, Mungu mtie nguvu katika kutafuta mzigo. Na baba kesho yake anarudi na sangara kama sio sato mkubwa kuthibitisha alikuwa Mwanza, na nakuthibitishia mama, mpaka leo hujui kama mume wako alikuwa kwenye uzinzi. Kazini. Hujui tena, anamwaga tu kwa simu. Nini msiba wapi? Ukerewe. Bali amefariki, hata hatajwi aliyefariki. Anasema kwani utamjua? Uyona, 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 uyona. Sasa unisubiri nikitoka kazini, wamesema wanazika kesho, mwili umeharibika. Mwisho baba anasema cha mno nini? Sasa si hela sina mimi, ninayo ile ya matumizi, naomba nichukue hapo hapo. Yaani safari ya haraka haraka tu iliyopangwa tu haraka haraka. Na akiona sana kama nauli unamsumbua, anakwambia na kahela kangu ka kwenye kikundi tu nitatumia hako. Maana Yona yuko tayari kutumia hela yake atimize tamaa zake. Yeye hela sio shida. Ila muulize kutoa sasa Yona. Hapo ndipo utaelewa kwamba corona, unajua sasa hivi hali sio nzuri mgodini napo mambo yamebadilika, uongozi wa awamu ya Yona. Ila mambo yake haraka sana analipa. Mama anaondoka, baba wanagiana huko huko. Anaenda msiba wapi kweli tulisema? Ukerewe ni mfano tu. Basi anaenda, na naomba nikuthibitishie kama kawaida ya Yona alivyo, anasema Ukerewe alafu anaingia Mwanza. Ila alitaja wapi kweli? Mwanza amefika, kapokelewa vizuri, huku baba maskini, baba mwaminifu, tena mzee wa kanisa, kama sio mkuu wa idara. Jioni anakusanya watoto na mdada wa kazi, jamani tumuombeeni mama yenu kule msibani, ana uchungu sana, analia, ana machozi. Awe baba, mke wangu anapolia kwa ajili ya ndugu yake, anapolia kwa ajili ya maumivu aliyo nayo, anapolia, Mungu mtie nguvu, mfute machozi. Na ili mama ampoteze mzee hata asielewe dalili ya kinachoendelea, akirudi, yani naumwa mgongo, Tulikuwa tunalala chini. Naomba tu nipashie maji unikande. Baba anakanda akijua alikuwa msi. Sielezi habari za kusikia, naeleza habari ambazo zingine zinatokea.